Mimi kusema kwamba nitasimama, nasema hivyo kwa maana kwamba tutasimama kwa kipindi ambacho nafikiri sio kirefu sana, kwa maana kwamba serikali yetu ni serikali sikivu. Tutakapokutana na Mheshimiwa Waziri, labda Mheshimiwa Rais akisikiliza kilio hiki atatuwekea watu wa kukutana nao, au Mheshimiwa Waziri akisikia kilio hiki atatuwekea watu wa kukutana nao, na akishatuwekea tutamwelezea nini tunataka tunakwama wapi. Lazima serikali iliyoingia madarakani wajue, walioingia madarakani kipindi hiki wajue wapi tunakwama, kwa sababu inawezekana ndio wapya. Kwa hiyo inawezekana hawajui sisi tunafeli wapi, sisi tunaibiwa vipi. Kwa hiyo ni nafikiri kwa kilio hiki ambacho redio yenu, kipindi chenu cha kitakapoweza kurusha haya ambayo tunaeleza, kitapata nafasi ya kuweza kuongea na sisi watengeneza filamu Tanzania. Watakapopata nafasi ya kukutana na sisi tutawaeleza. Mimi nafikiri naposema kwamba sitaingia kucheza movie mpaka serikali itakapoangalia jinsi gani itaweza kutusaidia, si kwa maana kwamba labda baada ya miaka 10 au miaka 5, ni jambo la muda mfupi. Baada tu vyombo vya habari kusikia, kuelezea. Bahati nzuri kama nilisikia siku ile wakati na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anaongea na watu wenye vyombo vya habari, alisema nyinyi vitu vingine tunavipata kutoka kwenu kwa waandishi wa habari. Kwa hiyo hata hiki inawezekana hanacho, anatakipata kutoka kwenu baada ya sisi kulia kilio chetu, kwa sababu uwezekano wa kuonana moja kwa moja na Mheshimiwa Rais umekuwa ni mdogo, ana mambo mengi. Kwa kupitia nyinyi vyombo vya habari naamini kabisa kwamba vitamfikia Mheshimiwa Rais, na bahati nzuri Mheshimiwa Rais amekuwa ni mtu wa kwanza kusikiliza karibuni redio zote, na ni mmoja wa wapenzi wa redio hii ya Clouds FM. Kwa hiyo naamini kabisa atatusikia na ataongea na watendaji, na watendaji watatuita, tutakaa nao juu ya meza na tutawaambia tunakwama wapi, nini tatizo. Basi naamini watatusikia na litatekelezwa kwa haraka. Kwa hiyo naposema kwamba nitapotea kwenye game kwa sababu ya kazi zetu kuibiwa, basi nitarudi soon baada ya sisi kupatiwa ufumbuzi, ambapo ufumbuzi wetu naamini kabisa kwa serikali yetu sikivu, mbona jambo dogo tu hilo, unaweza ukasikia tu wiki hii au wiki ijayo tumepata mwafaka wa jambo letu. Asante sana.